Ndipo Mungu anaweza kaponya, ndipo Mungu anaokoa hapa, ndipo Mungu anaelekeza hapa, ndipo Mungu anakemea, ndipo Mungu anaonya, ndipo Mungu anatoa maelekezo yote katika mikutano kama hii. Kwa hiyo tumekuja, Waisraeli wakakusanywa. Kumbe kambi hili ni kama Yosia alivyowakusanya. Anasema ikasomwa Torati masikioni mwao, wakubwa kwa wadogo, ikasomwa masikioni mwao. Fungu lile la 31 linasema akasimama mfalme mahali pake, akafanya agano mbele za Mungu kumfuata Bwana na kuzishika amri zake na shuhuda zake na sheria zake kwa moyo wake wote na kwa roho yake yote, na kuyatenda maneno ya agano yaliyoandikwa kitabuni humo. Huwa ninakapenda ako kaneno kanasema akasimama mfalme mahali pake. Jamani, haleluya. Kumbe hujaja kwenye mikutano, Torati haijasomwa, huwezi hata kusimama mahali pako. Kuna wakati tunafanya mambo kanisani sio kwa kusimama pale unapotakiwa kusimama, na ndio maana migongano ni mingi, kwa sababu watu hawasimami kila mmoja mahali namna gani pake. Mkuu wa Dorika hasimami kwenye kanuni na taratibu zake za Dorika, anamuingilia mkuu wa wana wa kike, mkuu wa wana wa kike naye anagongana na wa vijana, wa vijana naye anagongana na wa idara ya watoto, wa watoto naye anagongana na watu wa shule Sabato, anagongana na, yani ni migongano ndani ya kanisa. Wow. Pita nikupite, piga nikupige, kwatua nikukwatue, zoa nikuzoe. Yani humo kanisani ni vurugu mechi, kwa sababu tu Torati haijasomwa na watu wakajua kusimama kila mtu mahali pake. Simama mahali pako. Na ndio maana kwenye makambi tuna masomo ya maofisa, tuna masomo ya Lijue Kanisa, tuna masomo ya idara, tuna hotuba, ili kila mtu ikiwezekana ajue kwenda kusimama mahali pake. Maana Biblia inasema mfalme akasimama mahali pake. Jamani, haleluya. Mfalme akaona kwamba akumbe kama mfalme natakiwa nisimame hivi. Mimi kama mchungaji mipaka yangu ni hii. Mimi kama mzee wa kanisa, ili tusikwaruzane na mchungaji, mipaka yangu ni hii. Jamani, haleluya. Usivimbe kwa mwenzako. Mimi kama mkuu wa shule Sabato ni ujue muda wangu nianze saa 2 mpaka saa ngapi jamani? Saa 4 na dakika ngapi? Dakika 40 na shule Sabato inafanya nini? Lakini kama utataka kuendelea kusongesha mdomo na matangazo, matangazo sasa mwisho saa 5 kamili, wewe bwana unatafuta mgongano na wazee wa kanisa. Hayo masaa wanaanza wazee wa kanisa matangazo yao, mipango sasa ya kanisa, maandalizi kwa ajili ya kuingia kwenye huduma kuu, kwenye ibada. Hapa katikati kuna mkuu wa uwakili, hapo katikati anaweza kusimama mkuu wa huduma, hapo katikati kuna muda wa wazee wa kanisa kutoa matangazo yote ya kanisa, na usigongane nao. Tunagongana kwa sababu hatujajali neno la Mungu. Neno la Mungu, kanuni ya kanisa, roho ya unabii, Biblia yenyewe. Tukisimama katika neno, kila mtu atasimama mahali namna gani pake. Hakutakuwa na migongano. Hebu kwa mfano, hebu sikiliza hivi. Mahali fulani ikatokea mzee wa kanisa akasimama. Unajua kwenye makanisa mengi maujenzi hayaishi. Kila siku wana mipango ya kufanya nini? Ya kujenga. Mzee wa kanisa akasimama kwa niaba ya mkuu wa majengo. Jamani, tangazo namba 3. Kesho washiriki wote, wengine kina mama waje na makarai kusogeza mchanga. Mafundi watakuwepo, wengine watakuwa wanatusogezea maji. Wanaume wengine watakuja na makoreo, wengine na nyundo. Tutakuwa tunaponda yale mawe, tutakuwa tunamwaga zege pia, tumwage jamvi. Washiriki wote kesho wanatakiwa kuja hapa. Halafu mnatoka, mkuu wa kwaya anambia waimbaji wote, waimbaji tubaki kidogo, baki kidogo waimbaji. Alafu waimbaji wakibaki, mkuu wa kwaya anatangaza kesho tunakwenda kwa Kwa fulani, kwa ndugu fulani pale, mfadhili wetu, ili kwa ajili ya kuandaa kwa ajili ya recording yetu tulionayo kesho. Waimbaji wote tukutane kule kwa mzee Silas kwa ajili ya kuandaa mambo yetu ya kurekodi. Mzee wa kanisa amesema washiriki namna gani huku tuwepo wapi? Mkuu wa kwaya akasema tunaenda kwa mzee Silas kwenda kwa ajili ya mipango ule mdhamini wetu wa recording, tukaanze mambo mikakati yetu. Swali, nani ameshindwa kusimama mahali pake? Nani ameshindwa kusimama mahali pake? Mkuu wa kwaya ameshindwa kusimama mahali pake, kutambua barabara la mzee wa kanisa, hatambui barabara ya mzee wa kanisa, hajatoa saiti, ameamua kuwasha furulaiti, wakutane uso kwa uso na mzee wa nini? Na mzee wa kanisa ni semi trailer tani 50 ama 48 likipunguziwa 2, halafu mkuu wa kwaya ni haisi. Wote wakawasha full right, halafu hakuna kupisha mwenzake, wote wakaja kwa spidi. Nani anamalizika haraka kuliko mwenzake? Halafu watu wanakuja kusema, huyu mwenye semi amemwonea sana. Yaani wewe ile gari lote kama ili kweli unagongana na kaa hivi kweli? Huyu jamaa yani muonevu, huu ni uonevu. Uonevu kabisa. Si ungeuliza alikuwa anapita wapi? Usiangalie ukubwa wa gari. Ukubwa wa gari na lenyewe linaruhusiwa likanyage humo kwenye barabara, maana na lenyewe lina sehemu yake, lina mahali pake. Na sasa huyu naye gari ndogo inaruhusiwa itembee kwenye barabara, maana na yenyewe ina mahali pake. Sasa yeye alitoka mahali pake akahamia pa mwenzake. Tena huyu anaenda hivi, huyu wanakutana. Huyu anaye ametangaza washiriki twende kwenye ujenzi. Huyu anamega washiriki, maana hata waimbaji ni washiriki. Au nyinyi waimbaji ushirika hamna? Waimbaji ni washiriki ama sio washiriki? Sasa kwa nini unawamega hawa washiriki bila idhini ya mwenye washiriki huyu mzee wa kanisa? Unawamega mwende kufanya maandalizi ya kurekodi. Kurekodi ni vizuri, sio vibaya, lakini umeleta kwenye utaratibu ambao sio wenyewe. Jamani, haleluya, haleluya. Twende tukapishane. Torati ikisomwa, neno la Mungu likisomwa kwenye makambi kama hapa, tupeane saiti, tutambuane, tufahamiane, kila mmoja atembee katika njia yake. Vijana njia yao, wana wa kike njia yao, Dorcas njia yao, wa Amo njia yao, njia yao, njia yao, shule Sabato njia yao, na hawa nao njia yao, kila mtu njia yake. Hatutagongana. Kama mfalme mwenyewe alikubali kusimama mahali pake. Ndio maana migongano ipo mpaka ndani ya nyumba. Na nyumba nyingi ukikuta kuna mgogoro, kuna mgongano, aidha kuna mmoja ameacha wajibu wake. Aidha mwanamke hakufanya wajibu wake, ama mwanaume hakufanya wajibu wake, ama mmoja ameingilia wajibu wa mtu mwingine. Ndio maana utakuta kwaya gani inayoimba humo? Achana mimi. Yaani nishaka kwambia, kwani usinitishe, hata mimi mwenyewe ulinikuta meno 32. Takubomoa, bomoa kama ukuta, bomoa. Takuzibua, kwani nimezibwa? Humo kuna mtu ana shida. Ukienda humo utaona kuna mtu ana shida. Kuna mtu ameacha wajibu wake. Fujo nyingi ndani ya kanisa ni watu kuacha wajibu wao, kufanya majukumu yasiyo ya kwao, kuingilia anga za wengine. Mwishowe ni kuchukizana. Chuki zinaanza kwa sababu wewe ulimuingilia mtu katika anga zake, na wengine kuzibiana tu. Vijana wanataka waende mahubiri gani? Vijana wanahubiri gani? Achana nao. Na wewe umeshindwa kusimama mahali pako. Wewe kama kiongozi mzee wa kanisa ungewatia moyo vijana, ukawatafutia hata na mhubiri mwingine, ukawaambia jamani, fanyeni mahubiri huku kitongoji cha huku vijana, huku baadaye vijana wakimaliza wanawake mpige huku, mkimaliza mashemasi nao wapige huku, mkimaliza Dorcas mpige huku, Adventist men mpige huku, mpige. Unawatia moyo.
Ya nyumba akishindwa kujitambua kama mtoto akaingilia anga za mama, lazima mgongane. Hata kama ni binti utagongana na mama. Mama amesema tunapika kina, tunapika ni yani mama yule, ngoja mimi naloweka zangu daga. Wewe bana daga tuna hapa ni budget. Daga ni kesho. Kesho gani? Mimi napika leo. Hivi mama wa nyumba ni wewe au ni mimi? Daga inaweza kaamsha zali ndani ya nyumba. Hata kama ni kijana wa kiume, usiamshe zali na mzee. Jitambue wewe ni mtoto mwenye mamlaka na mwenye kuagiza. Ni mzee, mwacha aagize. Na wewe utakaja kuoa utaenda kuagiza kwako. Kwani unataka kuagiza kwenye nyumba ya mwenzako? Ha? Na mtu ukimkorofisha ukamfikisha mahali pagumu. Kuna mzee mmoja alipochokozwa kabisa. Chokozwa kabisa, ni Msukuma hajui Kiswahili, lakini nikaona siku hiyo ameamua kuchukua na Kiswahili. Hivi ikete. Unaona mtu anaanza kwanza kwa Kiswahili. Hivi ikete. Tufike bajokoro bangapi? Yaani nyumba hii tushike bajokoro bangapi? Kaona tayari huyu mzee wamemfikisha pabaya. Yaani anaanza kuchanganya Kisukuma na Kiswahili umomo. Anasema bajokoro tuko bangapi hapo? Kumbe anataka naye awe jogoro. Mwache mwenzio kwenye ujogoro wake. Jamani, haleluya. Na wewe tafuta ujogoro wako, ukafanye ujogoro wako. Kwa nini kwenye ujogoro wa mwenzako unakuja kuwika? Biblia inasema mfalme akawaonyesha kielelezo kwamba mimi ni mfalme, ningeweza kuvuruga vuruga mambo yote, ningeweza kusema nyie tokeni mkali, wewe acha ikifanya. Kila mtu umheshimu katika kitengo chake. Jamani, haleluya. Hata wewe unaona majamaa wako kwenye mitambo hawa, tunawaheshimu, wako mahali pao kwenye kazi yao. Jamani, haleluya. Na wewe mwimbaji ukifika huku wewe imba, na wewe ni sehemu yako, kisha karibishwa kuimba, simama jiimbie kwa moyo wote, hirira, toa sauti iende mbali, maana na wewe ndio kasehemu kako. Wakiitika amina, ule ndo unakaa tulia. Na mwingine naye hapo, na wewe kama ni mshiriki tu muitika amina, itika. Ila wakikosea tu kasema tuimbe za kitabu, nasema hapo hapo, na mimi napatia hapo kana nafasi ka kupumua. Mate yatakuwa machungu mwisho. Imba na wewe. Wakishasema nyimbo za kitabuni, paza sauti sasa. Na mwandama Bwana kwa alilonena, kashinda je kweshemera kahiruku kijikuba ila neno njia zangu huning'azia. Na mimi nilishakawaambia nyimbo za kitabuni jamani, ni kwaya ya wote, kila mtu ajiimbie. Sauti yako toa, iwe ya kihakia toa, ya kisumasuma toa, ya kijitajita imba, kwa mama imba, maana masauti haya ndugu yangu hayaachagi uasili ndani yake. Nipo Bwana nitume, oh, sauti ni yake Bwana, kwenda na mitayari angu mavuno. Yaani wewe wejiimbie. Wewe unaimbia Mungu wako jamani, haleluya. Kuna shida gani? Japo tu siku hizi ndio wanatubana sana hao wajuaji wa nota ziko hivyo. Sasa hizi nota na zenyewe mimi nawasikiliza kwamba nota ni haziko hivyo. Nikamwambia sawa, lakini uelewe kuna wakekuru hapa ndugu yangu. Hata unaposema kwamba nota, kwamba ako hagene nota i ale nota alo kujongwa menzi ako haga na nota nota ninazo huko. Sema nota kwa Kisukuma ni kiu. Mwenye menzero ro. Yaani utapambana tu na watu. Wewe fundisha sawa nota, kuna kizazi cha watakaopokea na wengine hawapokei. Mimi zamani wakati naamini mwaka 83 kuimba kwetu ndagiwe ndugu yangu ilikuwa la uhuru. La uhuru tulikuwa tunapokezana. Mlima ipana mwanga, mwanga, mwanga wa jua zuri, shamba shambani na baharini, jua jua tu fulipo na kuandama rohoni, hata nyuma ya jua na Tulikuwa tunaachilia tu ndugu yangu, na lilikuwa linanona humu njiani ndugu yangu. Nikashtukia wamekuja wenye noteni, kaanza kutusomea, hacha noti haziko hivyo, haitakiwi kujirudia. Nikasema lakini ambo lile nona mbona leo nona nayo ni shida leo ni shida. Basi nikasema bana, kwa kuwa ndio wataalamu ndugu yangu, ngoja tuwasikilize, lakini sisi maana vitabu vilikuwa vichache, kwa hiyo wale wenye vitabu wachache ndio wanakuwa wanatangulia. Mlima pana mwanga, mwanga, mwanga wa juu azuri, shambani na baharini, jua tukufu lipo, inakuandama roho, ihatanyo ya juu. Yani nakwambia unaweza ukafumba na macho ukulinduka byore bana mabeti bashira okichana kikirulushi kikirulu timba. Sasa wakisha kugundua na wimbo umeisha, kuna shida. Si unanyamaza, unakuwa kama sio wewe. Sasa kitabu huna, kuimba huimbi, maombi yetu uombe huombi, hakuna, tupige magoti hupigi, upo tu. Yaani wewe hapa sasa ni nini sasa uliopo hapa? Tupige magoti akapigi, tufumbe macho akafumbi, tuombe akaombi, tusimame akasimami. Na kakisimama kanasimama kana mipango yake, kanafikiria wakati ndio kurekebisha suruali zilizo tena. Mwingine anasimama arekebishe sketi. Si urekebishe tu, watu umekaa sasa. Imba bana jamani, haleluya. Akasimama mahali pake mfalme. Ikiwa wamesema tuimbe, hapo ni mahali pako, imba. Na mimi huwa naimba kweli, japo mimi sio mwimbaji, ila ni mwenzao, ni mwenzao na waimbaji. Unaweza ukawa sio mwimbaji lakini wewe ni mwenzake na wale waimbaji. Maana mimi duniani niliwahi kusajiliwa kwaya mwaka huu na nilijuta sana kuja kuumaliza mwaka, yani niko hoi. Mwaka ulipoisha nikasema kabisa batanibo nilena kuimbaga mkwaya, maana kumbe kuna masharti humo ndugu yangu magumu. Ni jeshi. Ukiona kwaya inapendeza hivi wana masharti fanya oh, oh, panua mdomo. Sasa nikasema haya masharti haya, kumbe kila kitu kizuri kuna watu wameteseka. Ukiona kitu kinafanyika kizuri, mazoezi ni magumu wanayoyapitia na wanapeana na adhabu. Ukichelewa na faini, faini, wachelewaji. Tukikuhurumia unalizunguka kanisa mara 5. Na hakuna watu nao waheshimu duniani kama walimu wa kwaya. Unakuta ni mke wa bosi kabisa, mke labda mzee wa kanisa. Ukijichanganya tu kama mwimbaji, ukifika kule wewe ni mwanajeshi askari, hakuna cha mke wa mtu. Kimbia, zunguka kanisa. Mke wa mzee wa kanisa, kimbia. Amechelewa leo, zunguka kanisa mara 5. Utamwona maskini mama wa watu. Akina mama wakianza kukimbia lazima mikono wafanye hivi. Sijawahi kuwauliza kwamba wao mnataka kudaka nini? Wanakuwa wamefanya mikono hivi, wanakimbia. Analizunguka kanisa mpaka mara 5. Mke wa mzee wa kanisa ndiye anaingia kwenye kwaya. Umemaliza? Nimemaliza, nimemaliza mkuu. Kaa sasa. Sasa mimi nikaangalia nikasema, wanawake kumbe wakijiunga na kwaya wanakuwa wanyenyekevu sana. Mimi nadhani huyu hata nyumbani kwake siku akikosea hata kuweka chumvi kazidi kidogo, mume ukachukia, umekosea, weka vibaya chumvi, zunguka hii meza mara 3. Nakwambia hata mara moja azunguki. Lakini kanisani amezunguka kanisa mara ngapi? Wewe ndani ya nyumba ukimwambia zunguka hii meza, kwa umekosea, zunguka hii meza mara 3, nakwambia hata mara moja azunguki. Piga garagaza na kwambia, je, kwa nini siku zote nakupigia vizuri? Kukosea tu, nimekosea kidogo, nimekuwa nizunguke meza. Sizunguki, ulilonalo nifanye. Mimi navyoona shakuona siku nyingi.
Wanandoa hawagombani kwa ajili ya leo. Wakikorofishana tu utasikia mmoja anasema kwamba shakuona zamani. Kumbe wanandoa wanatunzaga makosa. Siku wakikorofishana utasikia anasema, unajua nimeshakuacha siku nyingi, lakini leo kumbe kuna siku alishakuacha akakuacha akakuacha. Msiweke maviporo na nyie. La leo liwe la leo na la jana liwe la jana. Nachotaka kusema, simama mahali pako, mheshimu kila mtu. Kuna mtu anaweza akawa karama yake ni kushughulika na vitoto tu maskini hivyo vidogo vidogo. Yaani unaweza ukamkuta mama wa watu yuko busy, miti yake yake haruka haruka, miti yake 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 maua ya ya ya. Usimdharau ukaona kwamba anafanya kazi ya kijinga. Ukikabidhiwa mahali fulani bwana, unajua kina mama nao wana maneno hawa kina mama hawa. Ndio maana tunawaleta kwenye makambi hapa ili kwa jina la Bwana wakome. Haleluya. Mama mmoja alikuwa na karama yake, ndugu yangu, anashughulika na watoto. Yeye kazi yake kila akifika kanisani ni watoto kusanya, kanalia, wewe tulia, tunaimba. Siku moja palikuwa na jua, yenda tembea tembea, mwana nyoka mkubwa akitambaa chini, wakaruka upande na upande, na yeye mwenyewe anaruka, akaruka upande na upande, pande zote akaruka upande na upande. Wakapita kina mama, ndugu yangu, wenye vijembe shoka, kwanza wakacheka hehe, wakagonga ka analo kazi yetu kuzaa, kazana dada, mbwatuke ndo huyo analo, hata lukalukaje na mwaka kesho nazaa. Mama wa watu akasikia akavunjika na moyo. Achana naye yule zezeta, akili yake ishakuwa kama mtoto. Aliposikia yule mama akasema, kumbe mimi ni mjinga na akili zangu zishakuwa kama za watoto, na mimi watoto yao nayaacha. Siku mbili tatu, muda unaenda, wazee wakasema mama fulani watoto wametawala. Akasema, sikiliza, kila mama aliyezaa achunge, yani kila abiria achunge mzigo wake, kila mama na mtoto wake, na mimi nao wa kwangu hamtaniona. Kumbe mimi mjinga. Sio hivyo, sio kanisa. Kina mama fulani na mama fulani waliniambia kwamba mimi mjinga, watazaa sana, mimi nipo mjinga mjinga, nitashughulika na watoto. Unajua yule mama alipogoma kanisa limeharibika, watoto wanatawanyika. Maana hata hizo nazo ni karama. Usifikiri kila mtu anaweza kwenda kurukaruka na wale watoto. Kwanza ukinisogezea mimi vitoto vile kwanza na ni vitundu vingine vikorofi. Hiki kina mkono kinazungukia huko. Yaani akigonga tu huyu analia, yee, nimeshamuona unasubiri nije, mjinga wewe. Yaani ina maana mtawakuta humo nimeshawatengeneza baadhi yao. Lakini kuna mtu ndugu yangu ana karama hiyo, anajua namna ya kutukusanya, kututuliza hutu na hutu, kutuweka vizuri, na ndio kutwa nzima kazi yake. Ni karama ya mtu. Ukimbeza, ukamdharau, akaviacha mbele za Mungu na hukumu. Wewe sawa na wewe labda una karama yako, sijui ni shule Sabato, sijui ni vitu gani vingine unavyovifanya unavijua mwenyewe. Simama na wewe mahali pako. Aliye kwa watoto mwache asimame mahali pake. Tusiingiliane. Na hii ni kanuni ya Yosia. Iliposomwa Torati akamwambia, jamani sikiliza, kila mtu asimame mahali pake, makuhani mahali pao, Walawi mahali pao, kila mtu mahali pake, pake pake pake, kila kitu kiwekwe pake, mahali pake. Wewe hivi hata nyumba yako, ukifika nyumbani kwako ukakuta vurumai, mwanamke asiye na mpangilio, hata vile vitu tu, unajua hata pale nyumbani kila kitu kina mahali pake pa kukaa. Kila kitu. Kopo la chooni likae wapi? Sebuleni. La chooni chooni, la bafuni bafuni, ndala za kuingia chooni chooni, chooni, mashuka ya chumbani usiyalete sebuleni, mito ya chumbani usilete sebuleni, mkanda kiunoni sio shingoni, kiatu ni mguuni, hata kama ni kipya nimekinunua jana, ukipakulia wali ukaweka wali utule na maharage na kijijiko, karibu baba.
Huu wali unaliwa huu? Ni mahali pake hapo. Hata kama ungepamba kwamba jamani ni kikali kutoka Italy. Ni cha 45 hicho kiatu kimenunuliwa jana hakijavaliwa. Pamoja na hayo, wali sio mahali pake. Kila kitu weka mahali pake. Jamani, haleluya. Mungu anataka utaratibu. Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu. Kila kitu mahali pake, kila jambo mahali pake. Wachungaji mtuache tusimame. Si uhubiri na wewe. Piga shule Sabato watu. Fanya ushemasi mpaka watu. Piga uzee wa kanisa watu. Fanya kazi yako uliyopewa mpaka watu wakukubali kwamba huyu hapa ni mahali pake. Yosia akafanya mambo yake vizuri mpaka watu wote wakamkubali. Hiyo ndio shida yetu sasa hivi. Nusu nusu tu, yupo yupo. Yaani hivi wewe unaimbaga sauti ya kwanza lakini bado watu hawajakukubali. Imba kama umeamua sauti ya kwanza, imba mpaka watu wafanye nini? Wakukubali. Fanyia mazoezi kila kitu. Jipange mpaka watu wakukubali hapo. Jamani, haleluya. Ukiamua pesi, amua. Niliwahi kuona kwaya moja bwana. Asa kuna majamaa. Sasa ni jamaa moja lilikuwa pande kabisa, limepanda hewani afu pande, limejaza. Sasa ikiimba kwaya huku nyuma nakwambia linabonyea, linapokea. Sasa nikawa nasikia besi nzito. Mwisho nikamuuliza mmoja akasema, hii kwaya ilishabahatika. Majamaa kama yale mawili nyuma yenye vifua vikubwa yale, ndio maana tunasikia mungurumo mkubwa wa besi. Nadhani yale majamaa yanapuliza besi kihatari. Yule jamaa akacheka akasema, hamna kitu. Yaani kama hilo linalobonyeza bonyeza, yaani hapo ni hewa. Yaani yule jamaa ni mzuri tu kwa show huko nyuma, yani yeye kule kuonekana kwake na nini na hilo ni mwili lake, huwa tunapenda kuwa naye, lakini hamnapo sauti, yani ni upepo. Sasa hiyo besi nzito unakaona kale kajamaa kembamba pale hivi, kenye shingo ndefu ndefu na lokoloko limepanda hivi, hako ndiko kanako unguruma sasa. Sema hako kenye kifua kidogo hivi, kumbe sio kifua kidogo. Hapa kolomea nakwambia kajamaa kakifanya, yani utazani kalimeza sabufa. Yani kuna tujamaa tunaunguruma kama kalimeza sabufa. Lakini sasa sikiliza, lile jamaa kule nyuma nakwambia, kwa sababu yani lenyewe ni ndio lenye manjonjo linaloipenda kwaya na nyimbo. Kwa watazamaji unasema aisee, mbona liimbaji linapuliza, kumbe mahewa, ila linaendeamo, ila lilishaipenda kazi yake mpaka watu wameshalikubali. Jamani, haleluya. Hey, watu wanalikubali kwamba leo jamaa bila shaka ndio linashikilia kwaya. Linashikilia kwaya tu, kumbe mapambo. Na kuna tumdada hapa mbele, ndugu yangu. Sio madada wote walioko mbele unaona na unadhani sauti zinaenda. Kuna wengine hata ukimsogezea mic anasema mpe tu hapo. Lakini yani ukimpa mic anasema mpe hapo mic, mpe. Kumbe yeye huyu anasindikizaga hawa. Lakini alishajipanga pale na show na hivi, yani kule kutabasamu hivi, ikifika kwenye kutazama, ikifika kwenye kulia kanalia na kulia, yani wimbo umekaingia, watu wote wamekakubali. Jamani, haleluya. Fanya kazi yako, watu hawakukubali wewe. Nusu nusu tu, nusu nusu shule Sabato watu hawakukubali. Peleka kwenye idara ya vijana hawakubali, kubali. Yani nusu nusu tu, hebu sema nusu nusu tu. Nyumbani nusu nusu tu, kadai nusu nusu jikoni, hovyo hovyo, hovyo hovyo, kwenye hovyo hovyo, tukupe idara ya majengo hovyo hovyo, nyumbani nyumbani, kwenye biashara zake, kila mambo yake alivyovaa hovyo, sebule yake hovyo hovyo hovyo, hovyo hovyo, mwisho na akili zake. Mmesema wenyewe.
Hapo mmesema nyie ndio mmehubiri hapo. Kama atakorofika nitawaambia wote walihubiri hapo. Shughulika nao hawa. Jamani, Mungu anataka kazi zetu ziwe bora. Jipange kuboresha mambo yako. Boresha kazi yako, boresha idara yako, boresha. Yani hicho ndicho Mungu amekupa. Hata mimi mwenyewe nipo hapa, nimepewa kazi ya kuhubiri. Nasema Mungu nisaidie, na mimi niwe nahubiri hivi watu wakubali. Jamani, haleluya. Wakubali. Hata kama nitatoka jasho, ndio niliamua kwa mchungaji. Injili inapigwa. Haleluya. Sitaki kuwa waovyo. Kama wewe unataka kuwa waovyo, kuwa wewe. Jamani, haleluya. Punga mkono, mwambie Mungu nisaidie. Nataka mambo yangu yawe kama ya Yosia. Niboreshe kazi zangu mpaka watu wazikubali. Biashara yangu waikubali, mipango yangu waikubali, kila jambo nikilifanya watu wanalikubali, kila nitakachokifanya nataka watu wakikubali. Maana Biblia inasema Yosia akawafanya watu wa Yerusalemu na Yuda wakubali. Haleluya! Punga mkono wako. Je, unaweza kusimama? Yesu kwa imani na kutumaini peke yako, nisikie sasa na kunitakasa, ni wako kabisa tangu leo. Ngoja nikwambie jambo hili, mtu wa Mungu. Wimbo huu kwa nini tunauimba kila tunapomaliza hotuba? Ni wimbo wenye ombi. Ninakuongoza umuombe Mungu katika wimbo. Yesu kwa imani ndiye anayeweza akafanya mambo yako watu wayakubali. Atakusaidia kwa sababu wito wa jioni ya leo, kila mmoja kaboreshe mambo yako wayakubali. Mambo yako mme wako ayakubali, majirani wayakubali, chakula chako wakikubali, kila jambo unalolifanya likubaliwe na watu. Kama kuna kitu kinaumiza wapenzi wasikilizaji wangu jioni ya leo, ni pale unapofanya kitu alafu watu wanasema nini sasa, huyu naye amefanya ovyo, aliyepika ovyo, eti amefanya nini? Ovyo, eti amejenga nini hiki ovyo, kila kitu ovyo. Yaani unaonekana kama huna maana ya uwepo wako duniani. Mungu anataka watu wazikubali kazi zetu. Nikishika hata idara ya watoto, watu wakubali kwamba toka huyu bwana akishika hapa mambo yanaenda, akishika uinjilisti mambo yanaenda, akishika hii kazi mambo yanaenda, akikaa kwenye vyombo mambo yanaenda, tunamkubali. I say ni jambo la kumwomba Mungu atusaidie. Ni huzuni kiasi gani ukiwa unafanya mambo watu wanayakataa. Kila kitu unachokifanya watu wanakikataa. Ni huzuni, inaumiza. Tunafurahi tunapoona ukifanya jambo watu wanalikubali, iwe ni biashara wanaikubali, ukianzisha chochote wanakikubali, wanakubali kazi zako zikikubalika. Oh, Yesu kwa imani afanye kazi zetu zikubalike. Turudie tena kuimba beti la kwanza kwa kutafakari, maana tunaomba moyoni mwetu, tunaomba omba iwe hivyo, Mungu asikie. Yesu kwa imani na kutuma peke yako, peke yako, peke yako ni msikie Bwana, sikia, msikie hata yule mama, msikie hata yule baba. Akunitakasa ni wako kabisa tangu leo. Kuna wakati Wakati tunachoka, tunakosa nguvu ya kufanya mema, tunakosa nguvu ya kuendelea mbele, tunapungukiwa nguvu ya imani, tunapungukiwa nguvu katika matumaini, tunapungukiwa nguvu hata ya kutenda kazi zetu vizuri. Bwana na atutie nguvu. Nipe nguvu pia oza usai. Bwana akusikie. Moyo wangu ulikufa wewe, wokovu nipewe, nakupenda wewe Bwana. Baba anakupenda huyu mama, anakupenda huyu baba, watoto wetu wanakupenda Mungu wetu, sikia maombi yao. Beti la tatu linasema katika ulimwengu huu yapo matata mengi, yapo mashaka mengi, zipo shida nyingi tunazozipitia, lakini tunatamani watu watukubali, kazi zetu wazikubali, mahubiri yetu hayakubali, nyimbo zetu wazikubali, familia zetu wazikubali, watu wakubali kile ulicho nacho, ili ukaishi maisha ya amani na furaha mbele za Mungu. Katika ulimwengu huu wa mashaka, yeye tu Mungu ndiye anaweza kutupitisha katika ulimwengu wa matata na shida, ili tuweze kushinda na kukubaliwa katika kila jambo. Hapa nazo tunazunguka Baba katika mashaka matupu na matata, kuna giza kubwa na giza kwenye nyumba za watoto wako Baba, giza kwenye biashara zao, giza kwenye nyumba zao. Ongoza hivi nitaweza kufuata. Baba, wanakutumikia wewe, sio mwanadamu. Simama watetee watoto wako. Utupe nguvu Mungu, kama tulivyoimba, tupe nguvu ya kusaidia roho zetu. Bila nguvu yako roho zetu hazitaweza. Mpe nguvu huyu baba kusaidia roho yake. Mpe nguvu huyu mama kusaidia roho yake. Kata tamaa, wengine anasema hata maisha ya ndoa nataka niache, labda niache vya kuolewa ni vitoke, nimechoka. Nadharauliwa katika kitu, kila kitu, anadharauliwa katika kila kitu. Saa imefika Mungu, tie moyo watoto wako kwamba hata katika matata hayo wanayoyapitia na mizunguko hiyo, uko pamoja nasi. Mapitio tunayoyapitia Baba, uko pamoja nasi. Tutie nguvu sasa. Tunataka tuimalize safari hii ya imani katika ulimwengu huu tukiwa na ushindi mikononi mwetu. Lakini kama kuna mtu atajitolea na kujitoa kwamba yeye yuko kinyume siku zote na mambo mema, yuko kinyume na kazi za watoto wako, yuko kinyume na kanisa lako, yuko kinyume na neno lako, yuko kinyume na wewe, sasa Baba tunakusihi na wewe simama kinyume chake. Sio ombi zuri kama la Daudi kwamba ukamweke katika kisuguu kinachoteleza, nuru yao ikatiwe giza, ukawafundishe waijue kweli yako. Saa imefika Mungu, tukutumikie, tukutumikie, tukutumikie Baba, tukiwa tumefurahi na nyuso zetu ziking'aa, Utukufu wako. Asante Mungu kwa ajili ya hitimisho la siku hii ya leo. Tunapotawanyika kutoka hapa Baba, nenda pamoja nasi kwamba umekubali maombi haya, kwamba kwa imani umetusikia, kwamba kwa imani utatupa nguvu ya kushinda ndani ya roho zetu, na kwa imani katika matata tunayoyapitia utatuwezesha, utatupitisha salama. Tenda hayo Mungu wangu, tumwa wako ninaomba kwa imani katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amina.
Amina.
Mungu atubariki pamoja.